Mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Ni unyama?
Ushindi.
Naomba tusikie leo wewe umetuandalia nini? Ni midnight, watu wamechoka, lakini tunajitahidi kupambana tu hivyo hivyo. Game za UEFA hatuwezi kuziacha ziende bure.
Da, mi bwana kama kawaida.
Yeah.
Mwanenu hapa mzee wa nguo za njano. Yaani mimi kila nikiingia kuchambua lazima niingie na nguo ya njano. Mimi inawezekana ikawa ishara ya ushindi mkubwa sana wanangu.
Ndio.
Umeona? Kutokana na nature ya kesho Jumanne. Kesho bwana Tuna game chache sana kwa wale ambao hatuhitaji tamaa.
Jumanne tulivu ya michuzi.
Yaani kwa siku ya kesho at least andaa hela ya kutosha. Odds kesho ni chache tu, mbili tatu. Yaani umezidi sana tatu kwa sababu andaa hela ya kutosha. Ukiweka hela yako ya kutosha kwa odds mbili tatu unapata faida kubwa sana. Tuache tamaa kwa sababu mechi nyingi ambazo zitakuwepo kesho nyingi sana ni hazieleweki. Kwa hiyo tunapita na hizi nne ambazo mwenzangu kashaanza mbili, mimi namalizia game mbili zilizobaki. Game zangu mbili ambazo mimi naenda nazo kesho ni game ya Man City na Real Madrid. Man City ipo nyumbani Etihad, si ndio? Man City game zake tatu mpaka tano hizi za mwishoni ameshinda mechi tatu, amefungwa mechi mbili. Katika mechi zote ambazo amefungwa, haijalishi ilikuwa mechi ni big mechi au mechi ndogo, zote ameruhusu magoli. Kwa hiyo tumwangalia kwa namna moja ama nyingine, defensively hayuko vizuri, anaruhusu sana magoli. Kama unakumbuka game ya mwisho hapo ya FA juzi kati amecheza na timu ya Leyton, ametoka na ushindi wa goli 2-1. Leyton watu hatukutegemea kama atapata goli. Wengi ambao tulienda moja kwa moja kwenye game hii tukaenda kwamba ni game ya wazi kwa Man City. Kwa hiyo hatukutegemea kwamba timu ndogo kama Leyton itapata nini? Itapata goli. Lakini akatushangaza, wakaanza wao kupata goli, Man City akachomoa akaja kufanya nini? Akashinda. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho ambayo anakutana na Giant, mtu ambaye ndio kombe lake, yeye na UEFA ni kama amezaliwa nayo. Atapushiwa sana Man City, atalazimishwa sana kwa namna moja ama nyingine, lazima Madrid apate goli. Kwa maana hiyo, kwa namna moja ama nyingine, Man City ana advantage ya kuwa nyumbani. Real Madrid ana advantage ya kuwa na ukomavu wa mashindano haya. Kwa namna moja ama nyingine, anajua ni mashindano haya anachezwa kwa namna gani. Ni mtu ambaye anajua ni namna gani ya kutafuta matokeo kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo tunashindwa kumpa possibility ya moja kwa moja ya kushinda kwa sababu anacheza na timu kubwa barani Ulaya, Man City. Yuko nyumbani, ana advantage ya mashabiki, ana advantage ya uwanja anaojua, kila sehemu ya kiwanja anakijua, anajua wachezaji wa mashindano haya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine game itakuwa ngumu sana. Lakini kutokana na ugumu wake hatuwezi kuiacha iende hivyo hivyo. Kwa hiyo kutokana na ugumu huo tunarudi katika pande mbili. Man City kwenye upande wa kuzuia hayuko vizuri sana kwa sababu anaruhusu sana magoli.
Ndiyo.
Na ukija kwa Madrid upande wa kushambulia ana watu hatari sana. Kuna Kylian Mbappe, kuna Vinicius, kuna Rodrigo, Au wote Jude Bellingham, au wote muda wote wanaweza kufanya nini? Kusaidia kupata goli. Kwa maana hiyo sasa kwenye game hii tunaenda na option zaidi ya tatu. Madrid ana uwezekano wa kupata goli ndani ya dakika 90.
Ni kweli.
Madrid ana uwezekano wa kupata goli. Vile vile Man City kutokana na Madrid naye ukuta wake hauko vizuri. Naonaga hakunaga maelewano mazuri pale chini katika ukuta wa Man City kutokana na kushushwa nani Tchouameni kuja kucheza pale chini. Kwa hiyo naye Man City nampa possibility kubwa sana naye kufanya nini? Ya kupata goli. Kwa maana hiyo sasa tukiondoka na namna hiyo tunakuja kuangukia kwenye kitu kimoja. Kama Man City atapata goli na Real Madrid atapata goli, pia game hii kuna possibility ya kutokea magoli mangapi? Magoli mawili.
Mawili. Sure.
Kwa maana hiyo sasa tunashindwa kwenda na option ya moja kwa moja ya GG. Kwa maana hiyo kama ndugu zangu wawekezaji, tunabakia na machaguo mawili ndani ya mechi moja.
Sure.
Utaangalia wewe sasa uondoke na upande upi. Kama una imani sana na Man City, ondoka na Man City apate goli moja kwenye mechi nzima, mpe tu goli moja. Ukiona hiyo haikutoshi, basi kwenye mechi nzima ondoka, mechi nzima itoe magoli mangapi? Magoli mawili.
Mawili.
Wale wenzangu ambao tunauelewa mpira wa Kihispania kama mimi, nauamini sana mpira wa Kihispania, mimi nitaondoka na Madrid apate goli moja. Pia nikiona hainiridhishi sana, nitaondoka mechi nzima itoke na magoli mangapi? Mawili.
Mawili.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi naondoka na Real Madrid apate chuma hiyo, chuma moja ndani ya hii mechi. Si ndio? Huo mkeka wangu namba moja, nitaweka Madrid aondoke na goli moja ndani ya dakika 90. Mkeka wangu namba mbili, nitaondoka na mechi nzima iondoke na magoli mangapi?
Mawili.
Magoli mawili. Huo ni kwa upande wangu mimi. Kwa kila mtu ana upande wake.
Ni sure.
Mimi ambaye nimekusaidia wewe katika kufikia malengo yetu ya kumpasua ndugu yetu ambaye ametoka India akaja Tanzania kuwekeza hela zake kwa ajili ya kuchukua bukubuku zetu sisi. Mimi nakushauri ndugu yangu, mimi naondoka na Madrid apate chuma moja ndani ya dakika 90.
Kwa mkeka wangu namba 1 na mkeka wangu namba 2, mechi nzima niondoke na magoli mawili. Hiyo game ya kwanza. Game ya pili naondoka na game ya Sporting CP, wanangu wa Portugal wanacheza na BVB Borussia Dortmund, wanangu wa Ujerumani. Haya ni mataifa mawili ambayo wana kaliba ya mpira tofauti kabisa. Wanangu wa moja wa Ureno alipotoka Cristiano Ronaldo, taifa ambalo linajua mpira, lina vipaji vya kutosha. Pia kuna wanangu wa Dortmund, wazee wa kasi, wazee wa mpira nginja nginja, si ndio? Kwa hiyo katika mechi hii Sporting CP mechi zake tatu za mwisho amedraw mbili, ameshinda moja. Katika hizo draw mbili kuna draw ya goli 1-1, zote mechi mbili za draw ni draw ya goli 1-1, na aliyoshinda ameshinda kwa ushindi wa goli 3-1. Lakini Dortmund mechi ya mwisho amepoteza dhidi ya Stuttgart, na mechi mbili ambazo zilifuata ameshinda, game moja ameshinda 2-1, game nyingine ameshinda 3-1. Wote defensively wako ovyo, wote wameruhusu magoli katika game zao tatu za mwisho. Lakini ukija katika upande wa kushambulia, Sporting CP amefunga jumla ya magoli 5, wakati wa Dortmund amefunga jumla ya magoli 6, tofauti ya goli moja. Wote wanashabiana katika upande wao kushambulia. Kwa maana hiyo, kama eneo la mashambulizi wote wako vizuri, kuna possibility kubwa sana ya kupatikana magoli. Lakini upande wao wa kujilinda pia nao wote hawako vizuri, kwa sababu wote game zao tatu za mwishoni wote wameruhusu magoli. Tunarudi sasa pale pale, ni nani atakayemuwini mwenzie katika kupatikana hilo goli? Tunarudi katika kipengele namba 1, aliyekuwepo nyumbani mara nyingi huwaga anampaga advantage, kwa sababu ana faida ya mashabiki, faida ya uwanja, hali ya hewa na kila kitu. Kwa hiyo kama unaungana na mimi, mimi naondoka moja kwa moja Sporting Lisbon, wanangu wa Ureno, mapema wanapiga chuma moja. Yaani kwenye mkeka wangu namba 1 Sporting Lisbon nampa chuma hiyo, chuma moja ndani ya dakika 90. Mkeka wangu namba 2 naondoka na goli 2. Naondoka na goli 2 kwa mechi nzima. Mkeka wangu extra ambao katika hiyo extra ambao ninawapa sasa, nitakuja nitajilipua, nitarudi na game moja ya nyumbani. Watani zangu Simba Sports Club watakage masiara wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu watakuwa katika uwanja wa Mwenge pale. Kwa hiyo katika mkeka huo nitajilipua nao sasa wanangu wa Msimbazi. Katika game nzima wanangu wa Msimbazi wanipe chuma hizo, chuma mbili.
Ndiyo.
Wakati wananipa chuma mbili wanangu wa Msimbazi, nakuja na mgeuka sasa Sporting Lisbon, nakuja naondoka na Borussia Dortmund. Apige chuma hiyo, chuma moja. Hiyo ndo maana ya sahihi ya nini?
Kwa hiyo ni mwendo wa mizunguko.
Hiyo ndo maana sahihi ya kubeti.
Yeah, sure.
Yaani maana sahihi ya kubeti sio kwamba muhindi unamuona yule pale yupo point A, wewe unatoka point B unaenda direct kumfuata pale kwenye point A, huyo anakupasua. Kwa hiyo lazima umzunguke, ujue unampitia vipi mpaka umkute pale alipo. Akinikataa huku, mimi nitaondokea huku. Kwa hiyo kesho game zangu tatu, extra moja Simba Sports Club,
Tatu umetoka. Huyu kushoto mbili, huku tatu.
huku tatu. Simba Sports Club chuma mbili lazima apige.
Nakubali.
Dortmund namuingiza na chuma moja.
Nakubali.
Kama unajiona muoga sana game za kesho, sasa angalizo. Hiyo tunasemaga NB. Angalizo sasa katika game za kesho. Kama unajiona muoga sana, chukua majanti katika mechi hizi. Katika mechi hizi Man City na Madrid. Madrid mimi namuingiza kama team giant kwenye mechi hii. Mimi nitamuingiza na goli moja. Kipindi cha kwanza tu peke yake, nitangulize na goli moja. Kwa sababu na asilimia 90 mpaka 85. Hii game kipindi cha kwanza kama haijaisha sare, basi Madrid anaweza katoka na goli moja. Kwa hiyo nitamuingiza na goli moja kipindi cha kwanza.
Asante sana ndugu yangu. Jamani, naomba tusikilizane kwa makini. Tamaa weka pembeni. Kesho sio siku ya kuleta tamaa kabisa, ndugu zangu wawekezaji. Kulia katoa game tatu, kushoto game mbili. Utachagua mwenyewe. Mambo yaliyozungumzwa hapa sio kama yatatokea 100%. Ndugu zangu, akili za hapa changanya na akili zako. Nikwambie tu ukweli, Kanjibai ana utani. We nani? Kitakachokuponza ni tamaa. Wanyamwezi wote tuna beti na soka beti, kwa sababu hili ndo chimbo la odds mchele. Mkila mkeka wakumbukeni na wachambuzi wenu hawa hapa. Juzi wamewapa mchuzi, mmekaa tu kufurahi, hamna hata mmoja aliyesema kuna hela ya shukrani. Ndugu zangu wawekezaji, tukutane usiku wa michuzi, usiku wa kwa wakala. Ni Jumanne tulivu ya michuzi.